Ndio maana tunakuja kwa kujiamini kwamba kombe hili tunakwenda kulibeba mapema tu.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili leni za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure, na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa.
Wale wachezaji ambao wapo kwa watoto wa Mudi kama yule mfano uliokuja kwa njia ya mikoba sasa hivi kaamsha popo, nataka pesa zake. Yule anaingiaga uwanjani anazunguka na kaptula tu ndani. Sasa leo mwambie naja mkabe Ikangalombo pale. Na ndio maana leo nimekuja mpaka na fimbo.
Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili leni yako hapa upate kutuanga tu tu tu.
Niliwaambia watoto wa Mudi, leo wataka staki lazima watacheza. Leo hata kwa bakora leo angecheza leo.
Karibuni sana tukuhudumie.
Unaona bakora hii nilikuwa nimewaandalia.
Kwa hiyo uliwaandalia kwa ajili ya kuwachapa.
Kwa sababu ni mitoto mitukutu. Hata mwenyewe mtoto wako akiwa mtukutu nyumbani, mwandalie fimbo. Hata shuleni mtoto akiwa mtukutu darasani, mwandalie fimbo. Leo na mimi kipindi nasoma, utasikia mwalimu anasema gari bovu pelekwa wapi?
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili leni za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure, na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa.
Unadondosha tu pale. Gereji ikiwa bovu zaidi unadondosha pale namba ngapi? Namba 5 twa. Kwa mtoto wa Mudi leo naenda kumnyoa kwa goli 5.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wanasema leo hamtoki na wao wanataka kulipiza kisasi?
Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili leni yako hapa upate kutuanga tu tu tu.
Bwana kisasi, bwana unaposema unalipa kisasi, una timu.
Karibuni sana tukuhudumie.
Angalia kwenye mechi zao walizocheza, mastaa watu wanaowaondoa waamuzi. Ukiona mchezo mchezeka, mwamuzi amemaliza mpira dakika 90, anaondolewa na Stewa tu. Ujue refa hiyo kachezesha mpira kicha kubanga cha kubanga. Angalia kwenye vile viporo vinne.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili leni za Halotel
Na leo mna waamuzi kutoka nje.
Na ndio maana sasa tukaona kwa sababu mtoto wa Mudi alikuwa wala kina Tatu Maloko, wale ndio marefali wao wale.
za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure, na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa.
Huyu ambao alikwenda kuchezesha nusu finali na Black Star nani? Huyu nani huyu? Nani huyu?
Unafeli wapi wewe?
Nani? Huyu nani refari alienda kuchezesha nusu finali anaitwa nani huyu?
Njoo tukusajili leni yako hapa upate kutuanga tu tu tu.
Unaona? Wamekwenda kule refari kafuata sheria 17.
Karibuni sana tukuhudumie.
Mtoto wa Mudi kafa Babati kule. Alajiga. Kafa Babati kule. Kwa hiyo waamuzi wengi wa kibongo walikuwa wanaegemea kwa mtoto wa Mudi. Sasa na maana bodi ya ligi pamoja na Wizara ya Michezo wakaona kwa sababu marefari ya kibongo wanakuwa hawana maamuzi sahihi, ngoja tuwalete waamuzi ambao wafungamani pande zozote, na sisi tunasema naam.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili leni za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure, na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa.
Sasa mtakwenda kushuhudia pira uinome pira uangasule ninapokwenda kumdondoshea mtoto wa Mudi. Nimekwambia mtoto wa Mudi leo atoki, na wao wamewaleta kwa sababu mtoto wa Mudi alikuwa ameugomea huu mchezo, na mpaka jana kwenye press kakataa kuja pale, ameposti vichezaji vyao vimelala, vinasema muda wa
Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili leni yako hapa upate kutuanga tu tu tu. Karibuni sana tukuhudumie.
Muda wa mapumziko.
kulala. Vinasema muda wa kulala. Sasa hao wanaonekana timu kama 5 kichwani zimewalegea. Leo ngoja tukawanyoshe kwanza. Sasa mtoto wa Mudi kwa sababu alikuwa anagoma. Sasa waamuzi wanasema kwenda kuamua uwanjani. Yanga akaja uwanjani, mtoto wa Mudi hajaja.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili leni za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure, na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa.
Kwenda kugawa pointi za buibui, wengi walikuwa wanaogopa kulogwa na watoto wa Mudi. Sasa ndio maana nani wale Wizara ya Michezo ikawa bora iwalete waamuzi, kamati ya roho mbaya ambao iogope. Na ndio maana ukiangalia wametoka Misri, wametoka Egypt, hawa watu wazaa kujilipua.
Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili leni yako hapa upate kutuanga tu tu tu.
Kwa hiyo mtoto wa Mudi leo alikuwa aje asingekuja.
Karibuni sana tukuhudumie.
Watu wanaingia uwanjani pale, wanaenda na puliza kipenga tu pale. Leo mambo yalikuwa faster tu leo.
Leo una kila kitu, una makombe, una nini?
Kila kitu. Leo mtoto wa Mudi asingekuja, kingepulizwa kipenga tu.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili leni za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure, na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa.
Watu tungeondoka na pointi 3 na kombe la Golden Leaf. Mtoto wa Mudi kaogopa, yule kapote anasema anakuja. Na lungo ambalo alikuwa kushuka kwa mtoto wa Mudi, pointi 50 walikuwa wanakwenda kunyang'anywa. Pointi 50, si toto tukutu.
Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili leni yako hapa upate kutuanga tu tu tu.
Nimekwambia yule msimu ujao angeenda kushirikiana na Ken Gold, angeenda kucheza mabonde kuinama kule Championship.
Karibuni sana tukuhudumie.
Mtoto wa Mudi mtasiku kaogopa, yule pale anakuja. Na unasema naam, na mimi nitaona la wewe. Natangaza ubingwa, nilikuwa nimelinyoa goli 5 na libaki atabweka saa moja.
Nitakutafuta baadaye mzee Utopolo.
Nitafute saa moja utakuta napepea kama kumbikumbi namna iko hapa sana zikiwa juu na kombe la Golden Leaf.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili leni za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure, na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure kabisa.
Nataka niende Zanzibar nikiwa na kombe la Golden Leaf. Unaniona mimi mtoto wa Mudi akibeba kombe hili la ndani huku. Sio makombe sawa, lakini kombe hili, kombe la ndani huku amebeba. Unaona mavazi yangu? Ukinisaula mimi ukosi milioni 12.
Unafeli wapi wewe? Njoo tukusajili leni yako hapa upate kutuanga tu tu tu.
Mtoto wa Mudi nampa ahadi. Nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania. Mtoto wa Mudi amenifunga mimi.
Karibuni sana tukuhudumie.
Ameondoka na kombe hapo. Naomba nikamata saule nguo zangu zote asembe nazo natembea.
Mzee Utopolo watakutafuta wapi?
Natembea kama nilivyozaliwa mpaka Majoe. Mtoto wa Mudi atoki. Nakupa hizo hapo. Sio hapo tupo hapa. Waambieni waje.
Karibuni sana ndugu wateja, hapa tunasajili
Shabiki wa Simba hapa yuko wapi?
Wanaonekana wamefitama kwenye shamba la karanga.
leni za Halotel za chuo bure kabisa, na vocha ya shilingi 2000 tunakuwekea bure, na kama una smartphone basi utajipatia GB 3 bure
Wamevituma vitoto. Ona vitoto, ona vitoto, ona vitoto. Ona wametuma watoto. Yaani mzazi unamwachia mtoto wako anakuja uwanjani kweli.
Njoo kaka, mashabiki wa Simba.
kabisa. Unafeli wapi?